Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika kijiwe cha Mwanaspoti. Tumekuwa hapa mara nyingi Jumatatu, Jumatano na leo Ijumaa tukizungumza yale ya kimichezo ambayo yanakuwa mezani kwa wakati husika. Mimi naitwa Elias Solomon, nikukaribishe tena kwa mara nyingine, ikiwa leo tunazungumza namna ambavyo makocha hawa wa timu ya taifa Tanzania wazawa kuna matumaini ambayo yanaonekana pengine wanaweza kuipeleka Tanzania kwenye fainali za mataifa ya Afrika za 2025. Tayari Taifa Stars imecheza mchezo wa kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Ethiopia. Mchezo huo tukapata alama moja tukiwa nyumbani. Mengi yamezungumzwa na sasa hesabu ni kuhusiana na mchezo ujao dhidi ya Guinea, na niko na wadau hapa kwenye kijiwe hiki. Tunazungumzia makocha wazawa, mnaona wakiipeleka Tanzania kwenye fainali yake ya tatu kushiriki ya AFCON. Nianze na ndugu yangu hapa.
Kwa majina naitwa John Kikiva. Nitumie nafasi hii pia kuzungumzia kuhusiana na Taifa Stars. Makocha wazawa wanaweza kutupeleka AFCON msimu unaokuja. Nadhani kabla ya kuzungumzia makocha wazawa, bado makocha wanakwenda na wachezaji ambao hao wachezaji ndio wazawa tunaowategemea. Sasa issue sio uzawa wa makocha. Issue ni namna gani makocha wetu wako tayari kubeba taifa letu kuelekea AFCON. Shida ambayo inatukabili kama nchi, ukiacha wachezaji, nadhani pia kuna tatizo kwa makocha wetu. Unaweza ukaona makocha wa Tanzania wana kariba ya kutokujiamini. Yaani inaweza ikatokea leo hii kuna nafasi ya kazi Morocco, huwezi ukamkuta kocha wa Tanzania akiapply. Kuna kazi Misri, kuna kazi Algeria, kuna kazi Tunisia, makocha wa Tanzania wa apply. Sio tu huko, hata ikitokea kuna vilabu vikubwa katika nchi yetu vinahitaji makocha, makocha wazao huwa hawatumi CV. Shida inakuja ni kwamba inawezekana makocha wetu hawajiamini. Kwa kuwa na makocha wasiojiamini, hilo mimi linanipa ukakasi kwamba wanaweza wakawa na hiyo percent ya kutupeleka AFCON. Hilo haliachi tu kwa makocha, linaenda moja kwa moja mpaka kwa wachezaji. Kwa hiyo unaenda kuona hata wachezaji tulionao wana matatizo hayo. Kwa mfano unaweza ukaona kwamba leo hii tuna wachezaji kadhaa ambao tunategemea waende AFCON 2020. Lakini ukiangalia namna wanavyo perform hawakupi matumaini ya kwamba wanaweza wakatupeleka wapi? Wakatupeleka AFCON. Kwa mfano, unaweza ukaangalia kama taifa la Tanzania leo hii tunategemea watu wa kwenda kutuvusha ni watu ambao 90% hata kwenye vilabu vyao hawana namba. Yaani hawana uhakika wa kucheza kwenye klabu wanazocheza. Lakini hawa ndo wabebe bendera ya taifa wakalipeleke taifa letu AFCON. Wakutane na watu ambao wanacheza kwenye timu zao na tena timu kubwa. Sasa unakuta kwa mfano mechi ya juzi, unakuta wachezaji wanaoanza kwenye timu zao hawazidi watano. Ni Dickson Job, Bacca, labda na nani? Shabalala, Balua naye huwezi kumpa uhakika. Wengine wote ni wale ambao hata timu zao hawachezi. Yaani wanategemea ni chaguo la pili au chaguo la tatu. Lakini ndio tunategemea waende wakafanya nini? Wakalivushe taifa letu. Kitu ambacho sio cha ambacho kinaleta ukakasi. Na tatizo sio kwamba wachezaji wetu labda uwezo wao ni wa chini sana, ila nadhani bado hawajatambua nafasi yao kubwa katika kulitumikia taifa letu. Mfano, unaweza ukaona leo hii hata hoja mbalimbali zinaweza zikaibuka kwamba labda wachezaji wazawa viwango vyao vinafunikwa na wachezaji wa kigeni, ndio maana wanashindwa kuonekana huku perform, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo, nchi yetu tangu miaka ya 80 mpaka hii miaka 2000 ilikuwa na wachezaji wazawa tu, lakini bado imeshindwa kucheza hata CHAN. Imeingia nadhani mara moja tu 2009, lakini miaka yote ina wazawa, ilikuwa inashindwa kucheza AFCON wala CHAN, pamoja na kwamba ni wazawa watupu. Kwa hiyo hapo nani alikuwa anawanyima ushindani? Kwa hiyo unagundua hoja si wachezaji wa kigeni, ila wachezaji wetu wa ndani wanajitambua kwa kiwango gani kupigania namba zao kwenye vilabu husika. Yaani kama Dickson Job ameweza kufika Yanga, anamkuta Lamine Moro, anapambana na ichukua namba. Ibrahim Bacca anafika Yanga, anamkuta Gift Fred, anamkuta Mamadou Doumbia, anapambana anaichukua namba. Shabalala wamekuja wachezaji kibao wa kigeni, wanaondoka wao wanacheza yeye. Tafsiri yake kwamba kuna wachezaji wengine ambao ni wachache wameshindwa wao kama wao kujituma na kuweza kupambana kunyang'anya namba kwa wageni. Amekuja Aziz Ki alikuwa anapambana na Faisal, Faisal alikuwa anaweza kumnyang'anya namba. Wachezaji wa aina hii ndio unaweza kusema hawa wanaweza akatupeleka mahali kwenye national team. Unaona? Sasa leo hii unakuta tayari kuna janga kubwa kwenye national team. Ukiacha wachezaji, lakini hata sera za nchi yetu. Kwa mfano leo hii ukienda BMT ambao ndio serikali, sera ya taifa kwamba michezo sio profession, michezo ni burudani. Kwa kama michezo ni burudani, ni wazi hata sera za serikali inawezekana kwa namna moja nyingine haziwezi kufavor kuzalisha wachezaji wa kuweza kulisaidia taifa. Nchi nyingi za Afrika kwa mfano leo hii unaweza ukachukua mfano wa Morocco. Morocco ina wachezaji 72 mpaka 74 ambao wako kwenye academy za Ulaya wenye malengo ya kuliletea manufaa taifa la Morocco AFCON ya 2027 na kombe la dunia linalokuja, kwa sababu wanaamini inawezekana, walishafika nusu finali. Wamepeleka wachezaji huko kwa msaada wa malipo ya serikali. Sasa hicho kitu tunaweza kusema anyway, na serikali yetu sisi kwa kutambua labda michezo iwe professional, kama vile madaktari wanavyolipiwa mikopo kwenda kusoma nje huko, tunaweza tukachukua hasa wachezaji 30 kwa mwaka, peleka hata timu za kawaida Ufaransa, wapi na wapi, wakue kule katika misingi ya soka, wakue miaka kadhaa, baada ya miaka mitatu minne warudi walisaidie nini? Walisaidie taifa letu. Lakini bado unakuta naweza nikasema hata sera za taifa letu sio rafiki sana kwenye kukuza mpira wa Tanzania. Na ndio maana leo hii kama tunakwenda AFCON, halafu tukiangalia washambuliaji wote tulionao hatumuoni, yani aliye bora ni Clement Mzize. Ni wazi taifa letu lina shida. Yani kama Clement Mzize ndiyo striker tegemeo wa kulivusha taifa letu, ni wazi taifa lina shida yani ya wachezaji, kwa sababu Mzize hata kwenye klabu yake ni kama backup, kwamba ni mchezaji ambao sehemu kubwa anahitaji kuendelea kujifunza. Yes, amekomaa, kwamba ukiangalia wachezaji wengi wa ndani unamwona yeye ana unafuu, lakini sio kwa level ya kusema ndio striker tegemeo namba 9 wa kulivusha taifa letu. Kwa hiyo ukiangalia hiyo changamoto tunayo. Kwa mimi nadhani tuna nafasi, lakini bado kuna tatizo kubwa sana. Naanza kupata wasiwasi kwa sababu kwenye kundi letu sisi Ethiopia ndo timu ambayo kila mtu anapigia hesabu kwamba hii ndo timu ya kuchukulia points. Yaani Kongo wanamtazama Ethiopia kama underdog, ndo wanne kwenye kundi. Guinea wanamtazama Ethiopia kama underdog. Hata sisi huyu ndo alikuwa wa kupambana naye tuweze kuchukua nini? Points. Tunaanza, yes, katika mpira tuweze kusema tumeanza vibaya kutoa draw, lakini unatoa draw na nani? Ethiopia hata kufuzu tu AFCON sasa hivi wana miaka kibao hawajafuzu. Kufuzu tu, sisi AFCON iliyopita tumecheza. Ethiopia hawajakuwepo. Tafsiri yake ndio taifa ambalo kwetu sisi tulikuwa tunaliweza. Sasa hawa tunaanza kudrop. Tunakwenda kocha wetu ambaye tunazungumza kocha wazawa anakwenda kuchezesha asilimia kubwa ya wachezaji ndo wale pale. Ya inawezekana kwa sababu yeye ni kocha, ni mtaalamu, kuna vitu aliona, labda aliingia hofu dhidi ya Ethiopia mpaka akapanga timu kama ile ambayo hata namba 11 anakuwa ni beki. Unaona, kwa hiyo timu inafika mahali inajikaba yenyewe. Haya ni maoni tu ya sisi, lakini labda yaliona kuna jicho lake, ila bado kuna shida kama taifa. Ili mpira wetu usogee mbele, kwanza sera ya michezo ya taifa letu ibadilike, itambue michezo ni professional, sio burudani tena. Ikitambua hivyo, maana yake kuna sera nyingi zitabadilika, ikiwezekana za kusaidia hiyo mpira. Ila hizi hoja zinazoibuka mara wachezaji wawe 12 wawe wapunguzwa, hamna msingi wowote, kwa sababu swala sio kupunguza wachezaji. Hawa tulionao kama ongeza kujitambua, wana nafasi za kucheza, unaona, kushindana nao wageni na kaweka benchi wakaweza kuchukua nini, kuchukua namba. Kwa hiyo tuendelee, lakini matumaini naona bado tuko mbali sana na mafanikio makubwa katika soka letu, lakini kwa sababu tunaendelea kujitafuta, labda kwa sababu miaka mingi iliyopita hatukuwa hivi, kwa hiyo hatua tuliyopiga japo sio kubwa hivyo, nadhani baada ya muda mfupi tutakuwa mahali pazuri.
Na leo kubwa tunazungumzia makocha wetu hawa wakizawa akina Hemedi Morocco,
Peleka kule.
Tulimuona pia Jamhuri Kihwelo Julio akiwa mshauri wa benchi la ufundi, Juma Mgunda naye yuko pale. Hao wanaweza kutupeleka kule ambapo tunataka. Tayari kwa bahati nzuri tuliona wakimalizia baadhi ya mechi kwenye AFCON iliyopita baada ya Amrouche kuadhibiwa kuwa mbali na timu. Morocco akawa amekaimu hiyo nafasi, akamalizia zile mechi vizuri kabisa, matumaini akaonekana, watu wakasema bwana, Huyu kama angeanza kwenye mechi ya kwanza pengine walau tungevuka hatua ya makundi. Tumekuja tunamuona tena katika harakati za Tanzania kuhitaji kwenda AFCON ya 2025. Nini ambacho unakiona kwa makocha hawa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Isaya Mwakatuma, nikiwa Mtanzania kabisa kwa timu yangu ya taifa. Ni kweli zipo haja na sababu kwamba ni matokeo ya juzi dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia, Watanzania wengi hatukufurahishwa kwa sababu mategemeo yalikuwa ni makubwa kwa ajili ya timu yetu. Lakini nini kinapelekea vyote hivyo? Mimi nasemaga siku zote, siasa ya nchi yetu kuhusu mpira. Tukiacha hapo mpira ukajitenga na siasa, huenda ipo sababu na hatua ya kuja kufanya vizuri huko mbeleni. Lakini kingine, kama mtangulizi wangu alitangulia kusema, ukitafsiri michezo Tanzania tumesema sio professional, ila ni nini? Ni burudani. Kama ni burudani, maana yake tuna hatua ndefu ya kufikia mafanikio. Mimi natamani kama serikali ina nia njema, hasa kupitia shirikisho letu la mpira, kwa sababu sasa hivi naiona hata shirikisho la mpira ukifuatilia, tangu Mama Samia ameingia kutoa hii hamasa ya goli la mama, shirikisho la mpira kabisa hata lenyewe limebweteka, halina jitihada kabisa za kushughulikia mpira na kutoa hamasa kwa wachezaji na mashabiki. Wao wamejikita kwenye goli la mama ambalo limejikita kama hamasa, lakini shirikisho kama shirikisho halina mchango na jitihada nyingine za kulikomboa taifa letu kwa ajili ya mpira. Mfano mzuri na kukumbusha kwamba siasa mpira wetu unautafuna nchi yetu kwenye kupiga hatua. Makocha hawa wazao ambao tumemtolea mfano Hemedi Morocco kwamba msimu ulioisha alichukua nafasi ya kocha aliondoka ambayo tulikuwa na Amroch, na yeye anaishi kwenye siasa. Dickson Job alimwacha kwa kisilani tu cha namba, lakini wale ambao walienda Morocco ile mashindano yale ya AFCON ya Ivory Coast wanasema yule mchezaji hakutrain na timu, hakuwa sehemu ya kikosi kinachoanza. Mchezaji ambao tulimtumaini akacheze, ikapatikana changamoto, unamnyanyua mchezaji akacheze namba 2 ambaye hajatrain. Huko kote achana nako. Turudi mechi ya juzi. Nini kimetuangusha? Hakuwa na timu mbaya. Approach ya mchezo kwa mwalimu ukiwa nyumbani unatakiwa una mbinu gani? Alituwekea mabeki 7, wachezaji wenye akili yote. Kweli namba 11 unamweka nani? Kibabage. Kibabage sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini kwenye eneo gani? Yule ni namba 3. Kama ni beki, maana yake akili yake yote ya kuwa winga, namba 11 anarudi kukaba. Katikati ametuchagulia watu wawili ambao akili yao ni midfielder ambao ni wa ulinzi. Umeona? Sasa kama unaweka defensive midfielder, sasa unashambulia ukiwa wapi? Kuna maana hata kocha hakuwa tayari kufungua mchezo, hakuwa tayari kupata goli. Alichoking'ang'ania nisifungwe, nipate sare, walau nianze pa kuchangia. Lakini kumbe taifa letu analiweka nini? Leani. Ile mechi ukiangalia ile combination ya Himid Mao pamoja na Novatus Dismas, wote ni wakaaji, walikuwa wanazuia tu. Mbele ya hao watu wawili unatuwekea tena nani? Edwin Balua. Sasa nani atasupply mipira? Kwa sababu tunategemea Edwin Balua angekuwepo vile vile, lakini kati ya Dismas na nani na Himid Mao mmoja angeanzia nje. Kama kweli una shauku kwa Kibabage, si tulikuwa na nani na ule forward wa KMC huyu nani, Waziri Junior. Waziri Junior angeenda mbele. Mzize ni mzuri akiwa pembeni. Hata pale Yanga mimi nimeona kwa mfano ukiingia mtandaoni watu walikuwa na kwamba Mzize wa Yanga sio wa timu ya taifa. Ni kweli, hata akiwa Yanga Mzize huwa sio striker tegemeo. Alipopewa majukumu ya kuwa tegemeo tuliferishwa. Nakupa mfano, tukaenda South Africa dhidi ya Mamelodi, nafasi zaidi ya 4 zote anakosa. Kwa nini? Kapewa majukumu mama kwamba yeye ndo atumalizie mchezo, kitu ambacho sio. Kwa mimi rai yangu kwa serikali na kwa shirikisho la mpira, wakae pamoja kupitia baraza la michezo. Vipaji vipo Tanzania, lakini ufike wakati wa kuitaka Tanzania yenye ushindani kimataifa. Wachezaji watoke waende nje wakacheze, kama tunavyosikia sasa hivi Mzize anatakiwa, kuna minong'ono mikubwa sana. Mzize anatakiwa na Wydad aende kule afanye hivi, kwa nini Yanga hawataki kumtoa? Mimi niwaambie tu ukweli kwenye hii ajenda ya Mzize kidogo. Mzize sio muda huu wa kumuondoa kwenda Morocco.
Tunaweza kumpeleka Morocco Mzize na tukampoteza kabisa. Tuna mfano mzuri kwenye hizo nchi za Morocco. Msuva alikuwa Wydad. Si ndio hiyo? Wydad imemfanyaje Msuva? Msuva mpaka akapeleka kesi mahakamani, ikamsurutisha na kila sababu anaweza kuwa. Hizi ofa zipo, lakini Mzize aimarike kwanza akiwa hapa ndani. Awe tegemeo hapa ndani, tumuone pambane. Kosa la pili la shirikisho la mpira ambao nililitaja mwanzo ni kuacha Mbwana Samatta na Msuva kwa kigezo cha umri. Kati ya Samatta na Saido Ntibazonkiza nani mkubwa? Kama Saido ni mkubwa kwa Samatta, Saido jana anatoa pasi wanafunga goli Burundi dhidi ya Malawi, wanashinda pale. Kwa nini tusitake kuchukua hawa kina Samatta wakawapa uzoefu akina Mzize wakati wanaingia kwa dakika za ziada? Wajua angekuwepo Samatta ile mechi na uhakika. Wale Ethiopia kwa sababu walikuja na akili ya kulinda, hawataki kushambulia. Angekuwepo Samatta, hofu yao hata kupanda mbele wasingepanda. Kwa nafasi kwa watu wengine ingepatikana. Kwa shirikisho mimi nasema liache visasi na visirani vya kusikiliza maneno ya ovyo ovyo. Wasimamie mpira wetu, tufike mahali wachezaji watambue misingi ya kujitoa kupitia shirikisho lenyewe la mpira. Hamasa ya mama isiishie kwa mama, iwe ni ya taifa zima. Hayo ndio maoni yangu mtangazaji, kwamba Mungu panapo majaliwa wachezaji wetu chipukizi waende nje, tukawapeleke kwenye timu ambazo zinaendelea, nchi ambazo zinaendelea kwenye mpira. Tuwekeze kama kweli tuna nia ya kuja kufanya vizuri AFCON ya 2027. Kweli ipo shauku ya kuandaa mapema mazingira. Kama tukishindwa hapo tutatia aibu taifa letu, mpira utatupita tu. Asante.
Bwana ndugu yangu umesikika. Bwana Benchika, jamaa amekupasia hapo. Mada umesikia. Una kipi cha kusema?
Asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Nakale, maarufu wanaita MC Kijusi au Benchika. Yote kwa yote nilizungumza juzi mahojiano yaliyopita kwamba huu mchezo tunaenda kucheza, kwanza tutambue vikosi vinavyochukuliwa kwenda kushiriki mashindano kama haya, kwanza havina muda mrefu kukaa kambini, vinakaa kambini muda mfupi sana, muda ambao hauwezi kutosha kumpa majibu kocha kwenye kikosi cha kwenda kupambania pointi tatu. Hilo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, nimesema maisha yanabadilika duniani. Sasa hivi dunia hii tunapokwenda, watu wanaenda kuua mizizi ya kusema huyu ni giant, yani huyu mkubwa juu ya mwenzie. Maisha yale kubwa anafanyaje? Anaenda anakufa. Lakini sehemu ya tatu nilisema maandalizi. Maandalizi nikazungumzia maeneo makuu matatu. Nilisema eneo la kwanza ni eneo la kocha la kuandaa wachezaji kimwili na kiakili. Eneo la pili nikasema ni viongozi, kutengeneza ushirikishwaji baina ya viongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Lakini nikasema eneo la tatu ni eneo la hamasa za kutoka kwa mashabiki. Mashabiki wa timu ya taifa, raia wa Tanzania kwa 100% wamejitoa. Wamejitoa na tumeona uwanjani kulivyokuwa. Wameonyesha eneo lao la kucheza. Wamecheza, lakini kwenye eneo lao la kucheza pana sehemu ndogo ya kutumia. Bado kuna chagizo zile zimekuwa ndogo sana kwenye uwanja. Tofauti na tukishuhudia mechi za wenzetu. Ukishuhudia mechi za wenzetu wanakuwa na chagizo za mwanzo mpaka mwisho. Lakini eneo la pili ambalo nimeona ile mchezo kama walivyotangulia wenzangu kusema, ni maeneo walishindwa kuelewa makocha wetu kuelewa ni maeneo gani kuweka mchezaji wa aina gani kulingana na mahitaji ya mechi yenyewe husika. Unajua kila mechi unaiangalia mechi ni mechi ya aina gani. Kweli ni mechi ya knockout, ni mechi ya point. Lakini kocha ameingia na mfumo kama knockout, yani kwamba tunacheza dakika 90 tukipata sasa tuko kwenye matuta. Ndio ukiangalia namna kikosi kinavyokipanga. Lakini mechi ya point huwezi kupanga kikosi cha knockout. Mechi ya point utakopanga kikosi ambacho kitakuwa ni cha kuhitaji nini? Point. Lakini kocha aliingia na maandalizi ya knockout kwenye mechi ya kutafuta point. Na nilisema juzi kwamba lazima uangalie unaenda kucheza mechi gani. Yaani uhusika wa mechi unasemaje? Ni mechi ya pointi au mechi ya knockout? Sehemu ya pili nikasema inawezekana tukapata matokeo ya kufunga ama kutoa sare. Lakini kutoa kwake sare bado kisiwe kigezo cha kuonekana tumefeli. Bado kuna wakati wa kufanyaje, wa kujiuliza. Maana mechi tuliocheza ni moja, zibakia mechi 7 kama sikosei jumla. Kwa mechi zilizobakia manake tuna uwezo wa kufanyaje, wa kujiuliza tulipotea wapi. Lakini sehemu ya tatu nilisema mtu ambaye anaongeza kutupa sisi pointi 6 ni Ethiopia. Nilizungumza hilo jambo. Ethiopia kwa maana lazima tujipange na sisi namna kutafuta za pointi 6.
Leo tumeangusha kwenye alama 6 ya Ethiopia, tumeshaangusha alama 3. Tumepata alama 1, manake mbili zimeshapotea. Sasa je, turudi sasa kwa makocha wetu. Watapata muda gani wa kutulia chini na kuangalia ni maeneo yapi ambayo waliwafanya kupata alama 1 baada ya alama 3, na ni nini wafanye ili wahakikishe wanaziokota alama 8. Maana ukizipata alama 8 za mbele, tafsiri yake kwenye ile hatua umevuka. Sio bwana? Sasa tunaitafutaje alama 8? Alama 8 tumebakia mechi ngapi? Tutakazocheza hizo mechi tunahitaji pointi ngapi ngapi tuzipate kupata hizo alama 8? Maana yake hiyo tena ni hesabu nyingine ya nini? Ya benchi la ufundi, inabidi kae chini iangalie kulingana mchezo wa juzi ulivyotoka, namna matokeo yalivyotoka. Lakini kingine sio sehemu sana mimi ya kuzungumzia kwamba kuwepo kwa Samatta ama kutokuwepo kwa Samatta, kuwepo kwa Msuva, kutokuwepo kwa Msuva, kwa sababu hata wakati Samatta na Msuva wapo tulilalamika vile vile. Huwaga mara nyingi hatuliziki kwenye maeneo ya wachezaji. Tulilalamika vile vile. Na wengine mpaka kupost kwenye mitandao na kumtupia maneno makali sana Samatta. Anajisikia, analinga, anachezaje mpira ule, kwa nini? Tuliwaambia Samatta hawezi kuwa mchezaji wa peke yake kujituma kwenye kikosi kizima. Lazima sasa tuangalie sisi squad yetu ya kuongeza nguvu, tupate kina Samatta kama wale 4 au 5. Maana yake ukipata kina Samatta 4 au 5, tafsiri yake mechi kama ya juzi ilikuwa nyepesi. Hata kama Samatta asingekuwepo kwenye wa Samatta watano, tungebaki na Samatta 4. Katika Samatta 4 tungebaki na Samatta watatu. Katika Msuva 4 tungebaki na kina Msuva watatu. Tafsiri yake ile mechi ilikuwa nyepesi. Maana yake nazungumzia viwango vya wale wachezaji. Tungekuwa nao kama wale watatu kuendelea. Maana yake mechi kama ya juzi ilikuwa sio mechi ya kujiuliza. Mechi kama unaingia uwanjani unaangalia tu goli ngapi tunashinda. Lakini kutokana na sisi tumekosa aina ya wachezaji kama wale Samatta na Msuva. Kwa tunaendelea kustruggle kwenye matokeo kwa sababu hatuna type kama ile kwenye ule mchezo. Hiyo sehemu nyingine. Lakini kingine namna alivyocheza, nikakumbusha hapa kabla ya michezo juzi nilisema kama Tanzania watacheza ile mechi kama ya Zambia, nakumbuka nilizungumza imada. Kama Tanzania watacheza mechi kama ya Zambia, wamepata goli au hujapata goli, unacheza mchezo kama kujikaba. Maana unajua Tanzania juzi imecheza mchezo wa kujikaba. Unapocheza pasi nyingi za nyuma, maana unajikaba mwenyewe. Ukicheza mchezo wa kujikaba itakuja kutukosti, aidha tufungwe sisi. Lakini cha kushukuru ile mechi imeisha ikiwa sare. Maana tumelevel score, lakini ni aibu kulevel score nyumbani kwa timu kama Ethiopia. Itakiwa sisi tutoe sare labda na Kongo. Sio bana? Au tungesema bwana kwa level ya Kongo kutoa sare nyumbani tumepata mafanikio makubwa. Lakini sio kwa Ethiopia. Unaona bana? Lakini sehemu ya mwisho bado tunahitaji maandalizi ya kutosha kupata wachezaji walio bora. Hii sehemu nafikiri wenzangu wamezungumza hapa. Kwa mfano tunaenda kwenye michuano ya AFCON 20 ngapi? 25, si ndio? Tunapokwenda huko AFCON 25 tunao kina nani kutupeka huko? Yaani sasa tunaangalia hapa tupokuwa tunao kina nani kwenda huko. Lakini sasa taifa sasa hivi isiangalie 25. Hata 25 tutoe sadaka. Tuangalie plani za kuanzia 32. Yaani 2032 tupange vijana wa leo ambao tutaenda kucheza 2032. Tunawapangaje watoto kutoka leo kupata wachezaji kutoka 2032? Maana yake sasa ndio inatakiwa muda sasa wa shirikisho la mpira likae chini na wizara ya michezo wakae chini kuangalia vijana under 20, under 12, under 12, 14 hawa. Wakishachukua chini ya 12, 14 waende wakawatengeneze kwa namna yoyote ile. Tumeona mfano mdogo tu. Samatta alimchukua Kevin John akampeleka nani Ubelgiji. Ubelgiji wakamwangalia Kevin John akamfanyia trial fupi, kwa huyu anatufaa, lakini kunahitaji kitu kidogo cha kumuongezea. Tunamuongezeaje? Wamemchukua nani Kevin John wamempeleka Uingereza chuo cha Leicester. Kapiga pale somo, anafanya mtihani wake, test yake ya mwisho, anapata cheti cha mafunzo, anakabidhiwa cheti. Leicester wenyewe wanatuma maombi Ubelgiji pale nani Genki, tunamtaka huyu mtoto sisi tubaki naye. Wale wanasema hapana, sisi tuna program naye mpaka tumetumia fedha, tuna program naye. Kwa hatuwezi kuwauzia nyinyi kwa sasa hivi, sababu mahitaji yetu tunahitaji kwa mtoto hatujayavuna bado. Kwa tumeshatumia gharama ya fedha, lakini tunahitaji kutumia gharama yetu irudi baadaye, huko tutaangalia namna kufanya kama tumuuze au tufanyaje. Lakini kwa sasa tuna project naye ndefu. Sasa hii mfano mdogo tu kwa Kevin John. Tunao watoto wangapi pa Tanzania kama kina Kevin John? Hiyo ndio swala la kujuza TFF na shirikisho la mpira. Wapo wangapi kama kina Kevin John? Lakini kuna yule alikuwa golikipa nani wa Yanga, alikuwa anaitwa nani, aliondoka yule nani? Kabwili. Wakati kina Kabwili wanawika, je, walikuwa na support gani nyingine ya ziada ya kuwafanya kina Kabwili leo walikuwa ma professional? Unakuta walitupwa tu. Maana bila Yanga kuwachukua, Ndio ilikuwa imeisha. Tafsiri yake kwamba bado shirikisho la mpira chini ya Wizara ya Michezo lazima ili swala wakae liangalie kwa maslahi mapana. Tusishangilie leo mama anatoa fedha. Tushukuru mama, tushukuru nani marehemu Magufuli, tumshukuru mama. Hawa watu wa marais wameongeza motisha mkubwa sana kwenye nini, kwenye michezo. Ila sasa inatakiwa viongozi wa michezo kwenye sekta ya michezo nao wajiongeze kutengeneza kitu ambacho marais wajao nao waongeze motisha mara mbili ya leo. Usione motisha inatoka kwa sababu ya nini? Inatengeneza motisha kwa sababu sisi tuendelee kuupenda mpira wa miguu. Sisi tuendelee kupenda michezo. Manake raia namba moja anaposupport michezo, manake na nyinyi raia wa chini muendelee kuipenda na mtambue kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Lakini sasa hawa waliopewa dhamana za kuwa viongozi kusimama pale juu ndio bado hawatambui kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Na kama ni kazi, kuna namna ya kuwatengeneza. Tunaitengenezaje hii kazi iwe kazi ya kudumu kwa vijana wetu? Tunaitengenezaje kuwa ni kazi ya kutengeneza sifa kwenye taifa letu? Tunaitengenezaje kuwa na sisi tishio ndani ya nchi yetu? Huwezi kuwa tishio kwa kuokota wachezaji kutoka Twiga, kila siku naambiaga watu. Huwezi kuwa tishio kuokota mchezaji kutoka Makuburi. Huwezi kuwa tishio kumtoa mtoto usiku kutoka Sima Mabibo mpakani. Utaokota Mabibo mpakani, lakini wanapita kwenye njia zipi? Lazima watafute njia ambazo zitawafanya baadaye na wao watuletee yani warudishe matunda ambayo sisi toka tumeyapanda. Na ndio maana naambiwaje, kila mtu atavuna anachokipanda. Kama ulipanda maharage, unajua utavuna maharage. Huwezi kupanda maharage ukavuna pension, kitu hakiwezekani. Kwa utavuna kile ulichofanya ulichokipanda. Lakini yote kwa yote bado tuna hesabu nzuri. Bado tuna hesabu nzuri. Viongozi wakae chini, benchi la ufundi likae chini kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho sasa. Benchi la ufundi likae chini, liangalie namna ya kufanya maboresho, ni maeneo gani ya kufanya maboresho ili angalau na sisi tuingie kwenye hiyo sifa ya kuvuka kwenye hatua. Tusiwe kila siku tukaa sisi watu wa mwisho, watu wa mwisho, watu wa mwisho. Tusiishi kwenye ule ugonjwa wa kuitwa kichwa cha wandazimu ukadumu. Tufikie kipindi ule kichwa cha wandazimu ufe, kwamba tusahau yale maneno yaliyozungumzwa ya Tanzania ni vichwa vya wandazimu. Kwa staili kama hii, manake ile neno haliwezi kufa hata kidogo, kwa sababu hatua hatuvuki. Ikifika karibu na mechi, shangwe tunazo nyingi, maandalizi tuliokuwa nayo tunashangilia vya kutosha. Tena tunaanza kushangilia sisi kama matokeo hayajatokea, tunaamini kwamba tutapata, lakini mwisho wa siku wale ambao tunategemea kutengeneza tupate, ndipo kuna sehemu panafanyaje, panashuka. Ila tusilaumu leo, lawama yetu sisi inarudi kwenye mashirikisho, shirikisho la mpira na wizara ya michezo. Maana wizara ya michezo inapoingia bungeni, kuna vitu lazima apeleke pale bungeni. Huu mswada kiupeleka bungeni kwenye michezo, kuna program kishazitengeneza kipeleka bungeni, ingize kwenye bajeti. Ipange bajeti maalum kabisa ya kuondoa vijana, pelekeni Switzerland huko, pelekeni Ubelgiji, pelekeni Italy, pelekeni Ujerumani, pelekeni Ufaransa, pelekeni Uingereza. Unaona bana, waende wakafanye vitu. Miaka mitatu, minne, mitano wamesoma, wamemaliza, wanaenda kutafuta timu za championship kule, wanachangamsha miili yao, wanakuwa, wengine watapanda daraja huko huko, wataenda kwenye timu ligi kuu, hivyo itakavyokuwa. Baadaye kuja kuangalia, ukiangalia hivi una mchezaji yule pale anatoka Uingereza, ndani Ujerumani, Ujerumani kwa Borussia Dortmund. Kuna mwingine anatoka ndani RB Leipzig. Kuna Uingereza pale una mchezaji kutoka Leicester, Chelsea, Man City, Tottenham. Ukienda Ubelgiji utamtoa KRC Genk, Royal Antwerp sijui Genk nani Genk wenyewe. Ukienda Ufaransa utakuta kuna si nani, kuna nani ya PSG na Monaco si na nani Italy hivyo hivyo. Unake ukichukua yale mataifa ambayo hata kama sio makubwa, hata kama ni madogo, ukiwaleta kwenye level yetu sisi, maana yake tunapata kikosi kilichokuwa chenye wastani ambao unaweza kwenda kushindana. Sio kweli Tanzania ishindwe kucompete michuano hata ya Afrika. Tunashindwa ya dunia sawa, ya Afrika tushindwe. Tunashindwaje michuano ya Afrika? Maana yake project yetu ni ndogo kwenye sekta ya michezo. Kwa hiyo mimi rai yangu, pamoja na kuwa tumefeli jana juzi kwa kupata sare, naendelea kuombea Mungu Tanzania wavuke kwenye hizi hatua, kocha akae chini apige mahesabu ya namba, atafute alama 8 tuvuke. Lakini shirikisho la mpira na wizara ya michezo lazima wakae chini, wakae meza moja, wajadili namna ya kutengeneza vipaji. Na sio unajua shida inakuja kitu kimoja. Sisi tunaweza tukatoa maoni hapa, watengeneze vipaji, ukashangaa kachukua mtoto wa mbunge mpira hata kupiga teke hapa na pale hawezi. Anaonekana kipaji kachukuliwa, kapelekwa. Vile vipaji vyenyewe vinaachwa. Yaani hiyo ndio shida moja. Tutengeneze vipaji, kipaji mtu anakuja mzee kwa na mihela yake, mabilioni yake ya fedha, wanaenda kununua, bwana mimi na milioni 2 hizi mchezaji wangu aingie. Mwenye kipaji anaachwa nje. Na tayari alituathiri sana hata kipindi cha nyuma. Watu walikuwa na vipaji vyao vile walikuwepo, lakini watu walitumia fedha kuongeza watoto zao. Watu wengine watoto wa viongozi kwa heshima wameingiza humo. Lakini ndo leo matunda yetu hapana, tunakuja kuyavuna sasa hivi, tunapata shida. Ligi yetu bila wachezaji wa nje, kusema kweli wa Mungu, tusingefikia hatua hii ya kuonekana tuko nafasi ya 5. Maanake kulingana Na ule ushindani wa Tanzania kupata nafasi ya 5 kwa Afrika, tafsiri yake wachezaji wa nje ndio wanaotubeba. Bado hatuna nguvu ya wachezaji wa ndani. Tujifunze kwa wenzetu Misri. Misri na wachezaji wao wengi wa ndani, lakini tunaona wanapopata nani matokeo nani mazuri. Timu ya taifa inapambana, inafikia hatua ya mbali. Ligi ya ndani ndio usiseme. Timu ya klabu kwenye michuano ya kimataifa ndio balaa. Nafasi ya pili duniani. Kila siku tumsifie Misri tu. Baada ya Real Madrid, Al Ahly. Baada ya kwa nini tusiseme kesho kutwa baada ya Real Madrid kuna Simba, kuna Yanga pale? Kwa nini tusiseme baada ya Spain kuna Tanzania? Kwa nini tusifikie kwenye hatua hiyo? Au baada ya Misri kuna Tanzania? Kwa nini tusiseme tusifikie hatua hiyo? Maana yake tuache namna ya ujanja ujanja. Tanzania ujanja ujanja sisi hatuuachi mpaka kwenye michezo kutunegeza ujanja ujanja. Wewe unajua mpira na kuacha, namchukua sio mpira na muingiza pale akacheze. Huyu mwalimu mzuri namwacha, namchukua huyu bwana mwalimu bwana sio nini namweka pale akacheze. Ule mfumo wa 10% Tanzania utaendelea kutuasili, kutuumiza vizazi na vizazi.
Bwana Benchika kazungumza vizuri hapo. Bwana tumemsikia bwana ndugu yetu, bwana tumalizie kidogo, tumalizie. Kamaliza. Ngoja amalizie bwana hapa mzee. Mzee bwana ndio.
Mimi nafikiri kama alivyotanguliza huyu mwenzangu alitangulia, ndio kitu kinatuumiza sasa hivi. Unajua tunajidanganya kutokana na klabu za Simba na Yanga. Simba na Yanga ni timu nzuri, timu kubwa, lakini asilimia kubwa ya wachezaji wale ni wa kutoka nje. Sasa inapopata ushindi nje nini tunashangilia, tunafikiri na sisi Tanzania mpira wetu uko juu. Sio kweli. Hawa walimu wetu wa taifa hawana kiwango cha kuifundisha timu kubwa ya taifa. Ni makocha wazuri, lakini kiwango chao sio cha kimataifa. Kwa nini tusitafute fundi wa nani wa kimataifa? Kwa sababu gani? Wewe angalia, tuna zaidi ya miaka 10 kocha wa Taifa Stars hana first 11 miaka 10. Kila siku ikija mashindano anaanza kuita, utashangaa leo kamuita fulani, leo kamuita. Kwa nini asiwe na first 11? Kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili, nchi inatakiwa itengeneze timu kwa miaka, wasitumie shortcut. Sasa hivi wanatumia shortcut. Michezo ikija tu wanaanza wanakimbia kimbia, wanaunganisha watu, eti wanapelekwa sijui Misri, sijui Morocco, sijui wapi, wakafanya mazoezi. Ila haiwezi kutusaidia. Lazima tuanze chini. Tukae sio chini ya miaka 5. Watoto wafungiwe miaka 5. Pale tutapata kitu. Lakini kila mwaka tunakimbia nani nani ame nani kwenye ligi, nani nani, tunaanza kumtaja huyu huyu anampenda huyu. Hatuwezi kupata muunganiko, hatuwezi kupata timu, hatuwezi kupata first 11. Vitu viwili, tutafutiwe kocha mzuri. Sisi makocha wetu wa Tanzania hakuna wa kimataifa, hiyo tusifichane. Atafute mwenye nani ya nani ya kimataifa, kiwango cha kimataifa. Alafu pili, tutafute vijana tuwafungie ndani, tutengeneze timu. Kama sasa hivi tumeharakia sana kutayarisha hii AFCON ya mwaka 27, lakini ni aibu, naanza kuogopa sasa hivi. Tumewatayarisha kina nani kwa mwaka huo? Mengineyo yote nafikiri wenzangu wameshaongea, ya kwangu ni hayo. Mimi naitwa Babuani, mpenzi wa mpira. Asante.
Bwana mtazamaji wa Mwananchi Digital, wadau tumewasikia na wamezungumza. Nidiriki niseme kwa marefu na mapana, kila mtu amesema kile ambacho anajisikia. Na wewe ambaye unatazama, una nafasi ya kutuandikia kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho umekisikia. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha na wadau hapa kijiweni, mimi naitwa Elia Somo, niseme asante, chao.